Nipende kuwasalimu katika jina lake Yesu Kristo. Kwa ajili ya ibada hii tangu tumeanza, naomba nichukue nafasi hii kuwashukuruni wote, kusema asante kila mmoja kwa nafasi ya kwake, namna alivyo msifu Mungu na kumwabudu Mungu. Namshukuru sana kiongozi wa ibada, tangu mwanzo amezungumza, anasema hili jambo sio kwa bahati mbaya, ni jambo ambalo kabisa linakuhusu na umechagua fungu jema. Kuwepo kwenye nyumba ya Bwana ni fungu jema. Kwa hiyo umechagua kitu chema, kitu kizuri kitakachokufikisha mahali ambapo ni salama. Hivyo basi niwashukuru wote, asanteni waimbaji wote, asanteni sana, na kwa wageni wote asanteni sana. Tunawashukuru sana kwa ajili ya kujumuika pamoja nasi katika ibada hii ya leo. Na sasa ni neno la Mungu ambalo tunaenda kulisikia katika kipindi hiki, nalo tunalipata katika kitabu cha Danieli sura ile ya 3. Naomba tufungue kitabu cha Danieli sura ile ya 3 mstari ule wa 24 mpaka 30. Tufungue Biblia zetu katika Agano la Kale, katika kitabu cha Nabii Danieli ile sura ya 3. Tuanze mstari ule wa 24 tufike ule wa 30. Nami naanza kusoma. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, kainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakamjibu wakamwambia mfalme, kweli mfalme, e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa miungu. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni nje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. 29. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha Watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyu Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadraka na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Dada Suzana, naomba umseme kidogo Mungu kwa maombi. Karibu.
Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu uliye hai, wewe peke yako unastahili sifa na utukufu, kwa sababu wewe ni Muumba, Mungu wa muumba dunia. Umetuumba sisi na umetupatia neno lako. Mungu, tunaliweka ibada hii mikononi mwako, tukimwombea mchungaji, utumie ulimi wake kwa ajili ya kukusifu, kwa ajili ya kutuletea habari njema. Umwezeshe ili aweze kunena maneno yatokayo kwako. Tunajikabidhi kwako tukiomba usituache, bali utubariki katika ibada hii ya leo. Amen.
Amen. Wapendwa, hili ndio neno la Mungu. Kitabu cha Danieli ni kitabu ambacho kimejaa historia ya ukuu wa Mungu. Kitabu cha Danieli au kitabu cha Nabii Danieli ni kitabu ambacho kimejaa historia ya ukuu wa Mungu. Na maana ya jina Daniel, jina Daniel liko na maana sana, halikuwa hivi hivi. Jina Danieli maana yake ni Mungu ndiye mwamuzi wangu, ndio jina lake. Ukisema Danieli umetaja kwamba Mungu ndiye mwamuzi wangu, ndio aliitwa Danieli namna hii. Ukiona hatua za hawa watumishi wa Mungu ambao kwamba walikuwa ni wanne, Daniel, Meshaki, Abednego na huyu mwenzao Shadrach. Hawa walikuwa ni watumishi waliosimama na Mungu. Kusimama na Mungu, walikuwa wamemfahamu kwa namna ya kiwango cha tofauti. Najua sote tu watumishi wa Mungu au tu Wakristo wa Mungu au tu watu wa Mungu. Jina lolote lile unaweza kuliita, unaweza kutaja tu kwa vyovyote vile. Lakini iko viwango ambavyo unaweza kuviona katika watu ambao wanasimama wanamtazama Mungu kwa namna ya viwango tofauti tofauti. Hawa walimtazama Mungu kwa kiwango kingine cha tofauti. Kiwango gani hicho? Ni kiwango cha namna gani hicho? Kiwango chao ambacho walimtazama Mungu, walisema hakuna Mungu mwingine ambaye anaweza akawa juu ya Mungu wetu au akamzidi Mungu wetu au mwenye uwezo zaidi ya Mungu wetu. Ndivyo walivyomtazama. Wakamtazama kwa kiwango cha tofauti. Na kwa nini walimtazama vile? Walirudi nyuma wakatazama historia ya Mungu ilivyokuwa inafanya, au historia ya Mungu ilivyo au alivyo. Wakampima kwa namna ya Hatujaona. Babeli kulikuwa na miungu mingi ambayo ilikuwapo, na wafalme, watu wakubwa, viongozi wa nchi walikuwa wanaongoza ile nchi. Mataifa yote yalikuwa na heshimu kwa sababu Babeli kulikuwa na mfalme ambaye alikuwa na uwezo, Nebukadneza, uwezo mkubwa, walimheshimu. Na yeye alijitengenezea miungu. Alikuwa na miungu yake ambayo alikuwa anataka watu waheshimu miungu ile, waisujudie, waiabudu. Kama ni kujikatakata wajikatekate. Ilikuwa ni miungu ambayo ilipewa heshima kubwa katika Babeli, heshima kubwa yote. Kwa hiyo walistahili kusiwepo na mtu yeyote ambaye hata inama na kusujudu juu ya miungu ile ambayo huyu Nebukadneza ameitengeneza, huyu mfalme ameitengeneza ile kwa ajili ya kuinuliwa, kusifiwa katika ile miungu yake. Hawa watumishi wa Mungu wakapiga akili, Meshach, Shadrach, Abednego wakapiga akili, wakasema no, hatuwezi kufanya hivi. Sisi tunayemfahamu kihistoria ni Mungu huyu aliye hai, Mungu wa mbinguni, huyu ndiye tunayemfahamu. Hivi vitu vingine, miungu mingine hii hatuijui, na kama tunaijua basi tunaijua ya kwamba iko chini ya Mungu wetu aliye hai. Hii ndio ilikuwa mawazo yao, au ilikuwa ndio historia yao imejengeka kwenye mioyo yao, kwenye maisha yao. Wakasema hatuna Mungu mwingine ambaye anaweza kufanya hivi. Hawakutetemeka na kuwa na hofu juu ya jambo na tatizo lililokuwa limeibuka katika ile falme. Kweli ilikuwa ni jambo zito, ni jambo kubwa katika mazingira yale, ilikuwa ni kitu kigumu sana. Wanasema sasa itakuwa kuwaje? Peke yao hawa watatu wameshindwa. Mfalme alitangaza mapema akasema, hawa wakishindwa, wowote wale wakishindwa kusujudia hii sanamu yangu, hii miungu yangu, wakishindwa kuiabudu, hawa watatengenezewa, watatupwa kwenye tanuru la moto, tanuru linalowaka moto sana. Hawa watatupwa mle ndani. Shadraka, Meshaki na Abednego wakapatikana. Wao wakasema hapana, hapana, sisi hatuwezi, hatuwezi, sababu tunamfahamu Mungu mmoja tu. Historia yetu ndiyo inavyosema, inasema hatuna Mungu mwingine ambaye anaweza kuzidi zaidi ya hapo. Historia ndiyo iliyotujengea. Wayahudi hawa, Wayahudi wametoka, wanajua, wanamjua Mungu aliye hai toka Misri, wanamjua, wanafahamu, wana historia yake ilijitengeneza kwao katika maisha ya Mkristo yoyote yule. Lazima historia itengenezwe ya kumheshimu Mungu. Huwezi kuchanganya, huwezi kuenda hapa unasema mganga labda huyu anamzidi Mungu kidogo, labda nikienda kwa huyu labda anamzidi Mungu kidogo. No, sio historia hiyo. Hujaijua historia ya Mungu. Mungu historia yake imesimama peke yake, inataka umwabudu Mungu peke yake aliye hai. Ndivyo walivyofanya. Vitisho vikapita, viongozi wakaenda kwa mfalme, wakamwambia mfalme, mfalme, kuna watu hapa ambao wamekataa kuheshimu, wamekataa kuabudu, wamekataa, hawataki. Je, kuna sababu zozote za kukataa? Kuna sababu za kukataa. Huwezi kukataa hivi hivi wakati huna historia. Huwezi. Kumekuwa na sababu, zilikuwepo sababu. Sababu zake Tusujudie vitu vingine, lakini tunataka tumsujudie Mungu wetu aliye hai. Historia ikawa inasema, historia ikaja peupe katika maisha yake, ikasimama historia. Wakasema sisi tunakataa kweli. Basi mfalme akaghadhibika, akasikitika juu ya jambo hilo, ya kwamba watu hawa wamekataa. Akasema, nawaambieni na waamrisha ya kwamba watu hawa waleteni, waleteni. Amekasirika, ana hasira kali. Nebukadneza mfalme ana hasira kali, akasema waleteni mara moja watu hawa, na mchochee tanuru lile, kama lilikuwa linawaka mara moja au kwa mara moja, chochea mpaka mara saba. Chochea liwe kali, liwake kali. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hata ukiwa juu hapa, ukichungulia tu hivi umekwenda na maji. Ukichungulia kidogo umekwenda na maji, maana moto ni mkali. Walichochea mara saba. Wakasema haya, wafungeni watu hawa, funga. Unafikiri mazingira yale yalikuwa ni mazuri, mepesi, ni rahisi? Kama wasingekuwa na historia ya Mungu, ilikuwa ni vigumu sana kwao. Pale pale wangesema tu, basi basi basi, tutasujudu hiyo sanamu tafadhali, kwa sababu huo moto ni moto unaotisha, ni hatari sana. Wangekataa pale. Lakini kwa sababu ya historia inasimama, historia inajieleza, wakasema haijalishi, haijalishi, wala hili jambo halitusumbui sisi, tupelekeni tu mnakotaka kutupeleka, tuchomeni tu kwenye moto, maana hiyo sisi kwetu haitusumbui. Na ukiwa katika Mungu, unajua vitu vyote wakati mwingine vinakuwa rahisi sana. Vile ambavyo wewe ulivitazama ni vigumu sana, lakini kwa Mungu vinakuwa rahisi sana. Rahisi sana. Hata unaweza kusema hili shetani unaniletea jambo hili, halinisumbui mimi, haliniwezi jambo kama hili. Kwa nini? Kwa sababu umesimama katika historia. Historia ya Mungu inasema, historia ya Mungu inakueleza namna gani Mungu yupo, namna gani Mungu anatenda, namna gani Mungu au ukuu wa Mungu uko namna gani. Historia inasimama. Vitu vyovyote vile historia ikisimama huwa inamsaidia mtu yule katika historia ya vitu vile, vitu mbalimbali, vitu mbalimbali mtu anaweza kuelewa katika historia. Unamwambia hebu nipe historia ya huyu mtu, anaanza kukupatia historia yake. Huyu mtu ametoka 1 2 3, amekutana na vihunzi hivi na vile, amekutana na ushindani huu na huu, amekutana na vita 1 2 3, lakini alishinda. Oh, ukimtazama unasema huyu historia yake inasimama, si mtu wa kawaida. Ama Shadraka na Meshaki na Abednego wakamtazama Mungu katika historia yake, wakasimama wakasema, no, fanyeni vyovyote vile mtakavyofanya. Hawakuacha, wakafanya, wakawatupia kwenye lile tanuru la moto lililochochewa mara saba, wakawatupa mle ndani mara saba. Nakwambia ilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Wameingia mle ndani, historia ya Mungu ikaenda ikasimama mle ndani. Bwana Yesu asifiwe. Historia ya Mungu ikasimama juu ya ukuu wa Mungu. Historia ya ukuu wa Mungu ikasimama pale, ikajiandika, ikasema, Mungu, mimi ndiye Mungu, hamtafanyiwa chochote, wala hamtahangaishwa, wala hamtateswa, wala moto huu hautawasumbua, kwa sababu mimi ndiye Mungu mwenye historia. Historia ya Mungu ilisimama. Shadraka na Meshaki na Abednego walisimama pale, wakaitazama historia ya Mungu, wakasema, sasa Mungu tunakutazama wewe. Akasema, sawa, sasa ndiyo nafasi ya kwangu, ni nafasi ya kwangu na ni wakati wa kwangu sasa, ni muda wa kwangu wa kujionyesha, wa kuileta historia yangu muitambue vizuri. Ndipo Mungu alisimama katika historia yake, Mfalme anaenda kuchungulia, anatazama, anasema hatukuwatupa. Anawauliza mawaziri wake wale wakubwa, anawauliza pale, anasema jamani, hebu sikiliza, hatukuwatupa watu watatu mle ndani? Wanasema ndio. Anasema sasa mbona wako wanne? Imekuwa kwaje? Na huyo mwingine wanne huyo anaonekana yuko tofauti sana, ni kama malaika wa miungu yule. Yaani ni kitu kingine. Wakawa wanagusa eneo la Mungu. Eneo la Mungu linajitegemea. Eneo la Mungu linajitegemea. Mungu akianza kuponya huwa anajitegemea, anajitegemea mwenyewe. Watu washangae, watu waone, wahangaike. Wakati wa Mungu unashughulika, wakati Mungu anatenda, ndivyo Mungu anavyofanyaga, ndivyo Mungu anavyotendaga. Watu wanashangaa kwa sababu ya historia yake Mungu sasa anaileta na kuifunua mahali pale, ili watu tu washangae, watu tu waelewe, watu wajue ya kwamba no, historia ya Mungu haifi, iko hai, haifi historia ya Mungu. Mambo ya Mungu hayafi, yamesimama, yako hai. Yako hai. Unakufa wewe, nakufa mimi, lakini mambo ya Mungu hayafi, yanasimama. Maana ni mazima, yako hai, tena yana nguvu kuzidi moto uliochochewa mara saba. Hii ndio ilikuwa jambo ambalo Mungu akataka kujifunua. Anasema watu hawa, mfalme makini, mwenye uelewa sana, haijatokea katika Babeli mfalme kama Nebukadneza, haijatokea. Alikuwa makini Nebukadneza. Ni mfalme mmoja ambaye alikuwa na utawala wake wa ajabu sana. Alikuwa mpana. Ndio anawaambia sema, jamani, unafikiri alituma watu? Alienda yeye mwenyewe. Hey, Shadraka, Meshaki, Abednego, watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu. Inukeni, tokeni. Toka humo watumishi wa Mungu. Tokeni humo. Inukeni humo, ni jambo lingine. Historia ya Mungu naiona imesimama pale. Namuona Mungu amesimama juu yenu, toka. Tokeni, inukeni. Wakina Meshaki, Shadraka na Abednego wakainuka wakatoka. Sasa utaniuliza swali, walitokaje tokaje? Walitokaje tokaje mle ndani? Ni shimo refu na moto ni mkali. Sio kwamba ulizimika, ulikuwa unawaka. Walitokaje tokaje? Hilo swali kamuulize Mungu, atakujibu, atakwambia. Wakatoka, alipowaita wakatoka. Wametoka watu wale, hawajazulika hata dakika moja. Hata kitu chochote kile hakijawazuru, moto haujawazuru, haujagusa nguo zao, haujagusa miili yao, wako salama, utafikiri hawakuwa kwenye moto. Bwana Yesu asifiwe. Utafikiri hawakuwa kwenye moto. Historia ya Mungu imesimama. Nebukadneza alipoona vile, mfalme alipotazama vile, akasema sasa natangaza. Hakuchelewa. Hakuchelewa. Akasema sasa natangaza. Na hii ni amri. Maana mfalme akisema amesema. Akasema sasa natangaza ya kwamba sasa wote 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 wote, achana na miungu yangu ile niliyotengeneza hii ambayo mko mnaisujudia, achana nayo hiyo, tupa hiyo, ni mfu, haifai. Wote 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 pamoja na mimi mfalme tutamsujudu Mungu wa Shadraka, wa Meshaki na Abednego. Huyu ni Mungu aliyeonekana kwamba ni Mungu wa miungu. Ni Mungu wa miungu. Bwana abariki.